Mchawi anaweza akaambiwa azini, alafu awe na janaba. Akishakuwa na janaba ndipo afanye mambo yake ya kishirikina. Hapa sasa atapata msaada kutoka kwa shetani kwa ajili ya kufanya ule uchawi wake, ili wote waende motoni.
Sawa, tuko hapa na leo ni siku ya pili ambako tumekuja hapa, tumekuja kuendelea na shehe kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea jana. Tulipata baadhi ya fafanuzi, maelezo kadhaa kutoka kwake, kwa sababu vitu ni vingi ambavyo anavyo yeye anataka viongee hapa. Kwa hiyo hatuwezi kumaliza kwa siku moja. Kwa hiyo tumerudi leo siku nyingine, lakini nimekuja hapa ameniambia kuna kitu kipya, kuna tukio hapa. Kabla ya kuongea kwanza, kuna tukio anataka lifanye hapa, na tukio hili ni la kuroga. Ni la kuroga, kwamba ameniambia kwamba Meshack anarogwa, lakini nilichosikia hapa ni kuwa anarogwa kutumia Biblia. Ni hivyo?
Naam.
Hebu tueleweshe vizuri. Kuroga nini kwanza?
Mimi niseme nimetumia au inatumiwa lugha hiyo ya kuroga kutokana na namna yeye mwenyewe Meshack alivyokuwa akiitumia lugha hiyo, akiinasibisha kwamba ni uchawi ni jambo ambalo limo ndani ya Uislamu, yaani Uislamu hauwezi kuutofautisha na uchawi katika mazingira kama haya.
Okay. Okay.
Sasa katika hilo akaongea mambo mengi sana, mojawapo akaongelea zile abjad, hawaz, huti, kalman, safas, qarashat, thakhath, dadhagha ambazo hizi zinapatikana pale katika juzuu amma, lakini katika sahifa au kurasa ya kabla ya kuingia katika suratul Fatiha. Na hapa alisema ya kwamba Waislamu huwa wakifika katika kuisoma Qur'an maeneo hayo wanaruka, hawasomi pale.
Okay.
Haya ni maneno yake ambaye yeye alikuwa anayasema, hawafundishwi pale mahali.
Kwamba hawafundishwi. Alichoniambia ambacho nakikumbuka, alisema kuna sura moja ambayo huwa inarukwa.
Naam.
Wale wafundishaji, walimu, kwa maelezo yake anasema kwamba ile sura wanaijua madhara yake na namna ambavyo inatumika.
Ndiyo.
Kwa hiyo ile elimu ya hiyo sura huwa hawapewi watu wote, wanaangaliwa, wewe una kifua ya kupewa hii.
Ni watu gani wa kupewa?
Tafsiri yake aliyomaanisha ni kuwa anaweza inatumika katika pande mbili, pamoja na kurogea na kufanyia vitu kama hivyo. Nafikiri ni shahidi kwa sababu ulifuatilia na kusikiliza pia. Ndio hicho ambacho unakinania hapo.
Sahihi. Sasa mimi nilitaka niseme kitu kimoja katika hilo, ya kwamba Bwana Meshack katika hili amesema uongo, kwa sababu hiyo kurasa huwa hatuiruki, tunaisoma, isipokuwa ile kurasa iliwekwa pale kwa sababu gani? Hili ndio jambo la msingi litakiwa aulize, sio kwa maana kwamba kuna siri ndani yake.
Okay.
Siri hiyo anapewa mtu mwenye kifua, asiyokuwa na kifua hawezi kupewa siri hiyo. Maneno haya si sahihi na wala hayana ukweli.
Ukweli ni upi?
Ukweli ni huu: zile abjad hawaz ndio hizo ambazo anazikusudia, zinaitwa abjad, hawaz, huti, kalman, safas, qarashat, thakhadh, dadhagha. Zinaitwa huruful abjadiya, yani harufi zenye mfumo wa abjad.
Okay.
Sasa hizi harufi kuandikwa pale ni maana zimeandikwa kwa maana ya kuonyesha kwamba asili ya harufi hizo, yani kwa maana asili ya harufi za lugha ya Kiarabu zilikuwa ni harufi 22.
Harufi, herufi.
Ayo herufi zilikuwa 22, lakini baadaye zikaja zikaongezeka harufi nyingine zikapatikana harufi 28.
Okay. Na mbili.
Harufi 28 kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu tunaita huruful hijaiya, yani harufi za alfabeti. Ndio tukapatikana alifu, b, t, th, jim mpaka ye. Sasa hizi kuandikwa abjadi katika kurasa ile ni kuwaonyesha watu asili ya namna ya harufi hizo zilivyokuwa hapo mwanzo kabla ya kuwa katika huruful hijaia, zimekuwa katika hali ya namna ile.
Okay.
Sasa ndio maana ya kuandikwa pale kama kumbukumbu ya namna zilivyokuwa mwanzoni, na nataka nizieleze zilivyoanza hizi herufi zinatokana na lugha ngapi.
Okay.
Hiyo lugha ya Yesu yenyewe iko pale pale katika hiyo abjadi, hawaz, huti, kalman, safas, qarashat, thakadhi, dadagha, lugha aliyotumia Nabii Isa.
Lugha ya Kisarayani, lugha ya Kiibrani, lugha ya Kilatini, lakini kadhalika lugha ya Kiorum. Zote zinapatikana katika abjadi, Hawaz, Huti, Kalman, Safas, Qarshat, Thakadhi, Wadhagha. Ikiwa kama hizi abjadi ni uchawi, basi Biblia itakuwa uchawi, Qur'ani itakuwa uchawi, vitabu vya Kiyahudi vitakuwa uchawi, kwa sababu hurufi zinatokana na hivyo.
Okay.
Tunaelewana vizuri hapa?
Nakuelewa.
Sasa kitaalamu ukisoma katika Tarikhul Abjadiyati Al-Arabiyya, yani tarehe, historia ya herufi hizo za abjadi. Yani kuna kitabu kinaitwa Tarikhul Al-Abjadiyati Al-Arabiyya, historia ya herufi hizo za abjadi. Na ndio maana leo nataka nitaonyesha tukio hapa.
Okay.
Nitaonyesha matukio mawili yaliyoelezwa katika kitabu Haruta wa Maruta, ambacho yeye anakinasibisha ndio kitabu kinachofundisha uchawi, kakisoma yeye.
Sawa.
Yaani sisi Waislamu wote na kusoma kwetu kote hivyo vitabu tusivijue, tukavisoma na tukajua uchawi huo namna ulivyokaa katika hali ya namna hiyo. Hivi kweli inaingia akilini? Awe yeye tu ndio mtu aliyokuwa na kifua, na baada ya kuwa yeye ndo mwenye kifua na akasoma na akajua hayo. Haiwezekani kuwa katika hali za namna hiyo. Sasa niende kidogo katika kueleza hivyo, alafu nitakuja katika Mathayo moja moja, alafu nitaonyesha sasa. Ndio maana nikasema kama abjadi ni uchawi, basi na Biblia naye itakuwa, kwa sababu hauwezi kuiepusha katika herufi hizo.
Okay.
Lazima iwe katika mazingira kama haya.
Sawa.
Tunasema kwa mujibu wa tarikhu al-abjadiyati al-arabiyya, yatanawalu tarikhu al-kitabati al-arabiyya, imeelezewa katika historia ya lugha ya Kiarabu, hiya nidhamu al-kitabati al-mustakhdamat fi lughati al-arabiyya, ni mpangilio ambao ulioelezwa vema kupitia katika taratibu za lugha ya Kiarabu. Waladidu min al-lughati ukhra, na kadhalika katika harufi zilizotengeneza lugha ya Kiarabu pia zimeambatana na baadhi ya harufi zilizotoka katika lugha nyingine.
Okay.
Ndipo katika hali ya namna hiyo.
Sawa.
Mathal, mfano Alfarisia, Kifarisi, lugha ya Kifarisi au Kifarisayo, pia katika harufi ambazo zilizotengeneza lugha ya Kiarabu, hizo abjadi, hawaz, huti, pia zimetokana na lugha ya Kifarisayo pia. Lakini kadhalika wal urdia, na lugha ya Kiurdu ambayo hasa wa Urdu wanapatikana sana katika ardhi ya Filistini, yani Palestina, pamoja na Urdu, yani Urdu, yani tunaikusudia Jordan.
Okay.
Yani wanapatikana Filistini pamoja na Jordan sana. Kwa hiyo lugha ya Kiurdu nayo pia hurufi zake ni miongoni mwa harufi zilizokuja kutengeneza hiki kitu kinachoitwa abjad, hawaz, huti, kalman, safas, qarashat, ambazo ndio lugha zilizotamkia Qur'ani au lugha zinazotamkia lugha ya Kiarabu.
Sawa.
Pia lugha ya Kiurdu nayo imetengeneza, ina harufi ambazo zimeingia katika hali ya namna hiyo.
Sawa.
Lakini yadharu tarikhu al-abjadiyat al-arabiyya bi annaha marrat bi fatratin numuwin mundhu bidayati nash'atiha, na harufi hizi ambazo zinazoitwa abjadi, ambazo Bwana Meshaki anazinasibisha kwamba ndio zinazofundisha uchawi zilizoandikwa katika Qur'an, katika juzuu, tarikh, historia inasema imefahamika hurufu za abjadi zilikuwa zikipita katika hatua tofauti tofauti. Yani zimekuwa zikipita katika hatua tofauti tofauti, kama kilivyo Kiswahili kwa sasa. Tunasema Kiswahili ni mjumuiko wa lugha nyingi, kwa maana lugha ya Kibantu ikaja ikaungana na lugha ya Kiarabu, kukawa kuna baadhi ya lugha za makabila zimeingia katika Kiswahili, kikapatikana harufi za Kiswahili zikapatikana, tukawa tuna uwezo wa kutamkia kwa harufi hizo Kiswahili.
Ndio. Sawa.
Mfano mtu akisema asanta, asante, asante au ninashukuru, ni lugha ambayo linaradifiana na maneno ya Kiarabu, lakini ni Kiswahili kwa sasa, kwa sababu tumepata baadhi ya vijiharufi kutoka kule.
Okay. Yeah.
Sasa unapoisema abjad usifikirie kwamba umeishia kwenye Qur'ani au katika lugha ya Kiarabu peke yake, mpaka lugha aliyozungumza Yesu ipo katika harufi hizo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo sasa, kwa hiyo zile harufi zikawa zimepita katika namna tofauti tofauti, biannaha inbathaqat minan nabitiya, mpaka baadhi ya harufi zikawa zinatokana na lugha ya Kinabti. Unaona jinsi inavyokwenda. Warubama hiya ihda furu'i Siryani, Na hii lugha ya Kinabti ni lugha moja katika lugha za Kisarayani, yani lugha aliyokuwa akizungumza Nabiyullahi Isa au Yesu alayhi salatu wasalam. Pia abjad, hawaz, huti, kalman, safas, qarashat, thakhadhi, dhadhagha ni lugha inatokana na lugha Sarayani, lugha aliyozungumza Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo kuandikwa hii lugha pale katika ukurasa wa kabla ya kuingia katika Suratul Fatiha imeandikwa kama kumbukumbu ya mwanzo wa upatikanaji wa harufi zinazotamkia lugha ya Kiarabu. Ndiyo maana na malengo halisi ya kuandikwa katika maeneo yale.
Okay.
Baadaye, baada ya kupita muda mrefu sana, ndio tukapata huruful hijaia, yani harufi za alfabeti ndio zikapangwa alifu, b, t, th, jim, he, khe, dali, dhali, re, ze, sin, shin, swadi, dadi, te, dhe, ain, ghain, fe, qaf, kaf, lam, mim, nun, waw, he, lam, alif, hamza, ye. Ndio zikapatikana harufi hizo baada ya kuwa zimepita katika hatua nyingi sana. Kwa hiyo mimi nimfahamishe tu ndugu yangu Bwana Meshak pamoja na wafuatiliaji ya kwamba harufi za abjadi kuandikwa katika juzuu kabla ya kuingia katika Suratul Fatiha ni kumbukumbu inayoonyesha kwamba mwanzoni wa kupatikana kwa harufi za alfabeti ilikuwa ni huu, yani huu ndo mwanzo wake, ndo malengo na maana halisi ya kuandikwa pale.
Okay.
Kwa hiyo sio, haina maana kusema kwamba ina siri nyingine zaidi ya hiyo. Hakuna. Hakuna kabisa katika, hakuna siri nyingine zaidi ya hiyo,
Hakuna siri nyingine. Sio kama yeye anajua zaidi hiyo siri na wengine hamjui.
haiwezekani. Yani katika sisi Waislamu tuliousoma Uislamu, yeye kasoma Uislamu kwa mujibu wake yeye anavyosema, kwa mustawa wa mutawasit ya wa thanawi. Hivi mtu anaposoma katika mustawa wa thanawi alafu apatikane mtu yani mfano mustawa wa form 6 na apatikane mtu ambaye aliyosoma katika mustawa wa chuo kikuu na kaenda ndani profesa, yani mtu ana PhD ya Uislamu, haya awe hayajui, ayajue mtu wa form 6. Kweli yanaingia akilini vitu vya namna hiyo?
Unamaanisha kwamba wewe una elimu kubwa zaidi yake yeye?
Tena mara 800. Sijisifu lakini mara 800.
Alitamka pia wewe kwamba elimu yako ni ndogo na humwezi kwa maelezo yake kwamba elimu yako ya dini ni ndogo na hujamfikia.
Nilimuona, unajua ni ndogo sana.
Lakini leo pia wewe unasema una elimu kubwa kuliko yeye. Kwa sisi tu kwa sababu hatuko huko ndani, mimi pamoja na mtazamaji hapo tunabaki pembeni kwa sababu hatuna uhakika alichokiongea yeye juu ya wewe pia katika masuala ya elimu, japo tunaweza kumjaji mtu kulingana na pointi ambazo anaweza akazizungumza, ndio, na ushahidi.
Aiwa. Sahih. Wala nacho. Sahih. Sahihi. Suala liko hivi katika suala la masala ya kiilmu kwamba yeye ana ilmu kunizidi mimi. Unajua kuna kitu kimoja cha msingi sana ambacho mtu yoyote mwenye akili timamu kama ana lengo la kutafuta ukweli wa hakika anabaini tu kwa tena kwa wepesi sana, wala bila kuwa na akili kubwa wala maarifa makubwa. Mwenye ilmu kubwa ya Kiislamu ambaye ameusoma Uislamu vizuri, ni lazima pia alfadh, matamshi yake pia yawe ni matamshi mazuri, kwa sababu kausoma Uislamu vizuri kama anavyosema mwenyewe. Lazima alfadh, matamshi ya Uislamu huo yawe matamshi sahihi. Huyu kweli atakuwa na ilmu. Lakini mtu aseme wana mimi nina ilmu kubwa kumzidi fulani, alafu matamshi yake ya huo Uislamu ambaye anasema kausoma yanakuwa mabovu, mabaya, hayaeleweki.
Kwa vile anavyotamka ni sio sawa.
Yani anatamka yani matamshi mabovu sana ambayo hata matamshi hayo yani tunashindwa kuyatafsiri wakati mwingine kwamba huyu anaongea kitu gani, ni aya hii au ni kitu gani hiki. Ndio maana katika darsa au katika muda uliopita nilisema mimi, yani mtu akija kuambia mimi nimesoma vizuri Kiislam, yani Kiswahili, alafu akatoa lugha akasema ninakwendi nyumbuni kulela, kwa maana anakusudia nakwenda nyumbani kulala, alafu anasema mimi ni msomi mzuri, profesa kabisa wa Kiswahili.
Yeah.
Wewe huyu unamuelewaje? Ninakwendi nyumbuni kulela. Lazima umuulize hii lugha gani unazungumza? Lakini kwa asiyejua atajua Kiswahili sanifu, asiyejua. Lakini anayejua anasema huyu anaongea lugha gani huyu? Ndio kinachotokea kwa Bwana Meshaki ni hivyo. Ili awe mtu mwenye ilmu nzuri, ilmu kubwa, basi hata matamko yake yawe fasaha. Mimi na mtoto wangu ana miaka 8 sasa hivi, ni fasaha kutamka lugha hii kuliko alivyo Meshaki. Sasa ukisema tena ana ilmu kubwa, kwa namna kusema ni inawezekana, kila mmoja anaweza kusema, kwa sababu likulli dhi famin yatakallam, kila mwenye mdomo anaweza kusema. Lakini je, anachokisema kinakwenda sambamba na kile anachosema?
Kuna vitu viwili ndugu yangu, kabla ya kuingia katika jambo hapa
Lakini pia kuna mtu atauliza hapo, mbona huyu anafungua aya anatusomea pale? Inawezekana kweli matamshi hayajui vizuri au shehe anatafuta namna ya kumpunguza tu.
La, kwa mfano niliwahi kuona katika klipu yake moja alisoma aya ya pili katika, yani aya ya 102 katika sura ya pili inayosema wattakhadhu, yani wattabau ma tatilu shayatinu ala mulki Suleiman. Namna alivyoisoma yule bwana tena alikuwa kafungua simu yake sema aya hii hapa, anaangalia, lakini namna alivyoisoma hatujui kama ni Kihindi wala Kichina, hatujui kabisa kama ni Kihindi wala na anaitazama kwa kuisoma, lakini bado tunashindwa kufahamu ni lugha gani, ni Kiingereza au Kiarabu au labda Kiibrania inawezekana, lakini kwa Kiarabu na lugha ya Qur'an kwa vile anavyosoma yeye hapana. Ndio maana tunasema kwa wasiojua wataona amenukuu aya, lakini kwa tunaojua tunaona kabisa huyu bwana anatuletea lugha ambayo hata mtume hakuwa nayo, anayo yeye tu peke yake katika mazingira kama haya.
Okay.
Na ndio maana nikasema kuna vitu viwili vya msingi sana nilikuwa nataka nimalizie hapo.
Sawa.
Jambo la kwanza, kuna unapodanganya katika vitu viwili, kudhalilika ni rahisi sana.
Okay.
Mfano, ukidanganya mimi ni daktari, basi kudhalilika ni rahisi sana. Utaletewa mtu tunataka umfanyie operation. Cha kwanza unaanza kutuambia jamani, noeni kisu, letee kisu changu hicho nianze kufanya operation. Tutaanza kujiuliza, he, kisu anachotaka huyu ni kipi? Ni kile cha madaktari au anataka kile cha kuchinjia kuku? Tunaona anakuja mtu na kile kisu cha kuchinjia kuku ndo kinaletwa pale, mtu anataka kumfanyia mtu operation. Lazima tushtuke kwanza tuone, he, daktari kweli huyu au anataka kuua huyu? Kwa nini? Ukidanganya udaktari, kuumbuka na kudhalilika ni rahisi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ukidanganya masala ya ilmu, mimi nina ilmu mustawa fulani, hali ya kuwa ule mustawa unaosema wewe kwamba nina kiwango fulani na kile kiwango huna, ni rahisi sana kudhalilika. Ni rahisi mno kudhalilika, kwa sababu watu wa mustawa huo wanajua kwamba mtu anatakiwa awe hivi, awe hivi, awe hivi, awe na hiki, awe na hiki na hiki. Kama vile ukiwa wewe huna vitu vile, huwezi kujinasibisha katika mustawa huo, na ndivyo tunavyoona kwa ndugu yetu Bwana Meshaki. Ni hivyo, anajinasibu ana mustawa wa thanawi. Mustawa wa thanawi ni mustawa ambao tunasema mtu anaanza kupevuka kiakili, lakini ukimwangalia yeye matamshi yake yanaonyesha ibtidaia yenyewe hajamaliza. Yani ibtidai tunaelezea shule, yani shule ya msingi hajamaliza, matamshi yake yanaonyesha hivyo. Sasa huwezi kusema huyu bwana ana ilmu kubwa kama matamshi yamemshinda. Ukweli na uhakika wa kilicho ndani ya usahihi wa haya anayoyasema anayapata wapi ikiwa matamshi yenyewe hayatamkwi vizuri? Yale anayoyasema ndo hapo tunaposema hii ni filamu ya Kinigeria. Yani ni vijiscript tu, anachukua huku anachukua kule. Na mimi nitakuonyesha leo, na mimi nimetengeneza script moja ya kutengeneza. Mimi nasema sasa ni ya kutengeneza, lakini nitaisimulia hapa leo vile anavyosimulia Meshaki, alafu mtaona, mtapima sasa ninavyosimulia mimi hii script na anavyosimulia yeye Meshaki, utaona kuna tofauti, na wewe mwenyewe utabaini kabisa.
Yeah. Okay.
Lakini mimi nasema ni ya uongo, sisemi ni kweli, nasema hii ni ya uongo, ila nitakavyokwenda nayo script hiyo basi kama nitakuwa nimesimama bana, hii ndio kweli na ndivyo ilivyokuwa hivi, nitawapa tabu sana watu.
Yeah.
Nitaisimulia hapa leo hii, wala sio kesho wala baadaye.
Sawa, sasa kuna mtu atauliza hapo.
Naam.
Kwa mujibu wako,
Sahihi.
shuhuda au story ya Meshak imekuwa ya uongo baada ya kueleza vibaya kuhusiana na mambo ya Qur'an, au tu ni kweli yenyewe ni ya uongo kwa mujibu wako?
Iko hivi.
Umenyelewa lakini nilichomaanisha? Kwa sababu ameusema vibaya Uislamu, ndio maana story yake tunaita ya uongo.
Nimekuelewa vizuri. Uislamu au au
Au ni uongo, story yake ni ya uongo kweli?
Bwana Davista, mimi nakukubali sana na maswali yako yanakuwa mazuri sana. Inakuwa hivi, historia ya yule bwana nilisema mimi na ninaendelea kusema kwa watu ambao mtu aliyosoma akafika mustawa wa mutawasita, kwa maana form 1, form 2, form 3 na form 5, akawa amefika mpaka form 4. Huyu anaanza kusoma darsa au somo au fani inayoitwa balagha. Balagha maana yake ni utambuzi wa kina.
Okay.
Katika balagha kuna vitu vinavyoitwa adhurubul khabari, miundo ya habari. Yaani mtu akija kuletea habari lazima utazame ile miundo ya habari yake namna ilivyokaa.
Okay.
Na ndio maana sisi kuna kitu kinachoitwa sahihun wa dhaifun, yaani kitu kilicho sahihi na kitu kilicho dhaifu. Sasa huyu bwana, hii historia yake ukiitazama vizuri katika ilmu na mifumo ya habari, moja kwa moja inakwenda inakuonyesha kwa kabisa huyu bwana historia hii anayeieleza ni ya uongo. Sio kwa maana tu kwamba ameshambulia labda katika Uislamu, yenyewe ni ya uongo. Mimi najua Meshaki kuroga hajui, hajawahi kuroga na wala hajawahi kufanya uchawi. Naamini hicho kabisa.
Unaamini au ni kulingana na unamfahamu vizuri?
Yaani kwa sababu kwa namna anavyosema yeye mwenyewe, maelezo yake anavyoyasema ni skripti.
Ana maelezo yake.
Wallahi nakwambia kwa hali hii, miongoni mwa anayoyasema
Sasa tumalizie hapo tuingie kwenye ile zoezi.
ndio nakuja.
Nafikiri mtazamaji anaweza unajua watu wenyewe wanatofautiana, ushe vipi bwana, mbona chelewa chelewa?
Mbona aingie kwenye jambo?
Nataka tuone mambo.
Kwenye jambo nakuja kuingia kwa sababu kwanza nataka tufanye kitu ambacho kitachopelekea kwanza yani tuonyeshe namna gani inawezekana kunyonya damu ya Meshaki huko alipo. Itakuja hapa hiyo damu ya Meshaki.
Ni mfano. Ni mfano.
Mfano.
Okay.
Wewe utafanya mfano kwa sababu yeye tunataka tumuonyeshe katika hiyo sihru Haruta wa Maruta, anasema inafundisha uchawi, ndio nataka sasa tuelekeze baadhi ya mambo.
Yaani ni mfano au unamnyonya live damu yake?
Tunataka kufanya mfano.
Sawa.
Sasa katika mazingira kama haya mimi nilikuwa nasema hivi, ndio nakuja huko kwa sababu nitakuja kuingia katika jambo.
Bwana. Aha.
Huyu bwana ndugu yangu huyu bwana Meshaki, miongoni mwa shuhuda zake nyingi sana anazosema kuusemea vibaya Uislamu au kuutuhumu Uislamu, utakuta mwisho wa siku inakuja nililala nikaota. Elewa vizuri hapa, naomba weka nukta hapo, alafu nije kwenye pointi ya msingi. Nililala nikaota, nikatokewa na maono, Bwana Yesu kanitokea au malaika au mtu fulani akaniambia, usipoacha kitu fulani ukamkiri Yesu Kristo utapata madhara. Sawa? Kalala kaota, kaja mtu anampa maono hayo ndani ya ndoto, usipoacha kufanya hayo unayoyafanya katika Uislamu ukamkiri Yesu Kristo, basi utapata madhara, utakufa wewe, utapata shida usipoacha hayo.
Ba.
Swali ni moja, weka nukta hapa. Shuhuda yake inakuja kwamba ushahidi wake unakuja kwenye ndoto. Kwa nini anakimbilia kwenye ndoto? Unajua sababu ni hii, ndoto aliota ni yeye.
Sijui.
Anaweza kusema nimeota wakati hajaota vile vile, huwezi jua wewe kama kaota kweli au hajaota. Lakini maadamu anayesema ni yeye, tunatazama sasa anachokisema na kinachokwenda je, ni vitu vinavyokwenda sawa sawa, yani vinakubaliana? Ishu inakuja hivi, sisi tunajua ndoto ina fasiri zake. Kuna ndoto inaitwa yani arruya bil aksi. Ndio maana tunapata shida, kwa sababu ukitazama mfumo wa ndoto anayosimulia yeye, alafu ukaingiza katika mifumo ya fasiri za ndoto na hicho anachokitafsiri yeye na kusema ndivyo kilivyo, ni vitu vili vinapingana. Ndio maana nasema hii ni script, alafu bahati mbaya yeye mwenyewe hajui. Mfano, nitatoa mfano wa hiyo ndoto. Ukisoma katika Qur'ani utagundua Nabiiullah Yusuf alayhi salatu wasalam bado mdogo aliota ndoto. Lakini ndoto aliota haiendi straight hivi hata siku moja. Ndoto huwa ni fumbo.
Yeah.
Haliwezi kwenda straight hivi moja kwa moja kwamba niliota akaja Yesu kanambia ukiacha basi haiko hivyo. Ndoto haiendi hivyo. Nabii Yusuf alipolala akaota, akamwambia nini? Ya abat, ewe baba yangu, inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Nabii Yusuf huyo akamwambia baba yake, baba mimi nimelala, lakini katika kulala nimeota ndoto. Niliota nimeona jua na mwezi na nyota 11, vyote nimeona vinanipigia saluti. Mzee Yakub ambaye ndio baba yake na Nabii Yusufu aliposikia yale maneno akamwambia, ya bunai la taksusu ruyaka ala ikhwatik, ewe kijana wangu wewe, hebu nikwambie kitu cha msingi sana, hii ndoto usimwambie mtu. Baba anamwambia mwanaye, Kwa sababu gani? Mwanaye aliona kama hii ni ndoto ya kawaida, lakini baba alipokuja kumsimulia baba, baba akabaini kwamba hii ndoto ina tafsiri. Kwa hiyo kumbe ndoto lazima iwe na tafsiri. Haiji hivi kama vile mimi na wewe tumekaa tu hapa tunapeana story, haiji hivyo ndoto hata siku moja. Hata katika Biblia ukitazama ndoto za manabii katika Biblia zinakuja kwa mafumbo, haziji wazi. Lakini za huyu bwana Meshak zinakuja wazi wazi kabisa.
Okay.
Hapana. Sasa aliposema hivyo baba sasa anatafsiri ile ndoto. Nini maana ya ihda ashara kaukaba, nyota 12? Mimi na wewe tungeulizana hapa tungejua zetu nyota ziko mbinguni. Tungeishia hapo. Washamsa wal qamara, na jua na mwezi. Mimi na wewe tungeulizana tungeishia kuona kwamba jua tunajua ni ile inatoa nuru na mwezi unatuangazia nyakati za usiku, tungeishia hapo.
Wow.
Lakini je, baba alifasiri nini? Ashams, jua katika lugha ya Kiarabu ina dhamira ya kike. Yaani jua katika Kiarabu kuna dhamira ya kike na kuna dhamira ya kiume. Yaani kuna neno ukilizungumza linaonyesha ishara ya mwanamke na kuna neno ukilizungumza linaonyesha ishara ya mwanamume. Mwezi ina ishara ya mwanamume, jua lina ishara ya mwanamke.
Aha.
Maana yake mzee sasa akabaini kwamba hapa kinachoelezwa kwamba ashamsa wal qamar, jua na mwezi, maana yake jua ni baba, mwezi ni mama, na zile nyota maana yake ni watoto. Raaituhum li sajidin, mimi nimeona wananipa saluti. Nini maana yake? Pale pale baba akabaini huyu atakuwa nabii, kwa sababu mimi baba na mama na hawa watoto ambao ni ndugu zake wote watamuheshimu huyu, kwa sababu atakuja kuwa mfalme.
Okay.
Ndiyo maana ya ndoto. Sasa ndoto za Meshaki haziendi hivyo. Tazama katika Biblia, zile ndoto kuna mnyama ana vichwa saba. Kwa nini asielezwe moja kwa moja kwamba mnyama mwenye vichwa saba ni nani? Ni shetani. Lakini imekujaje? Imefasiriwa ndoto, kwa sababu ndoto lazima ije mafumbo. Sasa kwa huyu bana haiji fumbo, inakuja wazi. Kwa mazingira kama haya, kwa mujibu wa taaluma na ilmu, inatubainishia wazi kabisa hii haya ni mambo ya kutengeneza, kwa sababu pia mtengenezaji ilmu hiyo hana. Angekuwa nayo hiyo ilmu kidogo angejaribu kuficha ficha ili iwe fumbo tupate namna ya kufumbua, lakini wazi kabisa hapana.
Kwa hiyo ndoto zinakuja katika mfumo mmoja
Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia arruya thalatha, ndoto zimegawanywa katika sehemu tatu. Anasema ruya bushra min Allah, kuna ndoto hadithi ya Mtume hiyo.
kulingana na Qur'an. Aha.
Anasema arruya, kwamba ndoto bushra min Allah, kuna ndoto ni bishara inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani ikija ndoto inakupa ishara fulani, kama hii ndoto ya Nabii Yusuf ni ishara inatoka kwa Mwenyezi Mungu kumpa bishara huyu Nabii Yusuf, baadaye atakuja kuwa nani? Mfalme. Ndio hivyo.
Okay.
Alafu ruya, na kuna ndoto mina shaitani, inatokana na mashetani. Ndio watu wanaotaga sana mandoto ya mashetani. Mtu anaota anafukuzwa, anaota anakimbizwa huku, anaingizwa kaburini, ni mandoto ya kishetani tu, mandoto ya namna hiyo.
Okay.
Na wala mtu asije akaona labda ndio babu kubwa, ni ushetani tu.
Okay.
Ukiota ndoto za staili hiyo ni ushetani.
Sawa.
Lakini na ruya, kuna ndoto nyingine yuhadithu biha al-insanu nafsuhu fayaraha, mtu anaweza kuweka kitu katika moyo wake. Mfano, mtu anaweza akafikiria huyu Meshaki ni mchawi sana mathalan, mfano, natoa mfano tu, nisije kusema namuita mchawi, hapana, natoa mfano. Huyu bana Meshaki mchawi sana, nikaiweka katika nafsi yangu, mwanga sana huyu, anaroga sana. Matokeo yake ninapolala nikaota kweli Meshaki kaja kanichukua mimi kanipeleka makaburini, anafanya vitu vya ajabu ajabu. Baadaye nikiamka naanza kusema Meshaki mchawi kweli, kumbe ni kitu ambacho nimekiweka mimi mwenyewe nafsini mwangu. Kwa hiyo yanajirejea yale ambayo ninayoyaweka mwenyewe katika nafsi yangu. Ndio Mtume anasema ndoto zimegawanyika katika hali hizo.
Sawa.
Kuna mtu anaweza kukiweka kitu nafsini mwake akakiota wakati amelala, sio maana kwamba ni ndoto, yaani hiyo haina tafsiri, maana yake hiyo ni vitu vinaita hashwiyat, ni upuuzi katika hali za namna hiyo.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo tunaposema kwamba ndugu yetu anakosea na ametengeneza historia sio ya kweli, kaitengeneza na kaibumba, ni kwa sababu ukitazama historia yake katika mifumo ya kiilmu inakataa, haiwezi kwenda hivyo katika ilmu hiyo ya Kiislamu, kwa sababu Yesu anasema haya akafanya kwenye Uislamu.
Katika elimu ya
Ukiyatazama katika ilmu hiyo hiyo ya Kiislamu kutokana na mujibu wake yeye, wallahi inakataa vitu vya namna hii, kwamba hivi vitu haviko hivi. Angetuletea vitu ambavyo vinakwenda angalau Vinakwenda sambamba na maarifa ya Qur'ani na maarifa ya hadithi za Mtume, angalau tungeona ni mkweli.
Lakini yeye ameeleza pande mbili.
Lakini
Upande wake wa kwanza aliotumikia sana ni upande wa giza, ambako ndiko ambako alikuwa ni mchawi.
Hakuwa Muislamu basi, kwa sababu yoyote ambaye akishakuwa anafanya masala ya uchawi, huyo sio Muislamu. Kwa hiyo asiunasibishe yale aliyokuwa anayafanya katika Uislamu. Tunachokataa sisi sio kwamba kuroga mtu hawezi kuroga au uchawi haupo, hatukatai sisi hicho.
Haya, shida basi iwepo au itakuwepo, labda alikuwa mchawi, lakini pia bado alikuwa ana mavazi ya Kiislamu na amesoma baadhi ya sura au vitabu vya Kiislamu anavijua na alikuwa anavitumia, lakini kumbe Uislamu pia unakataa uchawi, ila yeye labda kwa kutokujua akawa anautumia huku akiwa ni Muislamu na akiwa anaona yuko sawa.
Uchawi
Inaweza kuwa hivyo, kumbe hayuko sawa.
sahihi. Swali lako zuri sana.
Mm.
Iko hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yoyote anayejifunza uchawi huyo amekufuru.
Mm.
Kwa mazingira hayo tu, maana yake Meshaki kama alikuwa anafanya uchawi, kwa sababu mimi siamini kutokana na historia yake jinsi ilivyo, lakini twende hivyo, kama alikuwa anafanya uchawi hakuwa Muislamu, kwa sababu ukishajifunza tu tendo la wewe kujifunza uchawi umeshatoka katika mila, umetoka katika Uislamu.
Mm.
Kwa hiyo sasa asianasibishe yale anayoyasema kafanya yeye, akanasibisha huu ndo Uislamu ulivyokuwa unafundisha.
Mm.
Hicho ndo tunachokanusha sisi.
Ah, sawa.
Kama kafanya yeye, afanye kwa nafsi yake ye mwenyewe na aseme bana, mimi nilikuwa nafanya kadha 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 kadha, sawa.
Mm.
Lakini kutunasibishia kwamba huu ndo Uislamu unaofundisha haya na Waislamu haya hawayajui, mimi ndio ninayoyajua, sababu mimi nina kifua. Nilifundishwa na mtu mmoja anaitwa Pili nani sijui, ndio alionifundisha hii, akaniuliza una kifua. Yaani katika Waislamu wote yeye ndo akawa na kifua na yeye ndo akafundishwa na huyo Pili, wengine hatujafundishwa. Hapana.
Au inawezekana wewe huna kifua, mwalimu wako shehe labda akakuona huyu kijana wangu huyu siwezi kumpa hii aya.
Sasa
Tafsiri yake ni hiyo, kwamba inawezekana labda na wewe ulifichwa.
katika hapana, katika watu ambao mimi naweza kusema katika masala haya ya Qur'ani, ya asrarul Qur'an, kwa maana siri za Qur'ani na maarifa ya harufi za Qur'ani, mmojawapo miongoni mwao mimi nafahamu vizuri sana masala haya, na ndio maana huyu bwana anapoongea, si unaona alionyesha vitabu, mimi nakuhakikishia vitabu vile alivyovionyesha havijui, yaani anadandia tu, havijui.
Mm. Mm. Ah. Mm. Mm.
Ni sawasawa mimi leo nije nichukue nani Biblia alafu nianze kudandia dandia viji aya.
Lakini alikuwa anafunua pale vitabu, anatuonesha, unaona hii? Unaona hii mfano labda jini, sijui alituonesha jini pale na anakusomea kabisa pale hii na tafsiri yake pia. Kwa ule wote ni uongo.
Yaani mimi nasema hivi, vitabu anawezekana akawa navyo lakini havijui.
Mm.
Hilo narudia tena, kuwa na vitabu sio tatizo, na ndio maana mimi siku moja nitapenda sana huyu bwana
Mm.
katika masiku yajayo tukutane naye akiwa na vitabu vyake, alafu mimi ndo nitamfundisha sasa vile vitabu, kwa sababu mimi najua havijui kabisa, nakwambia.
Yeah.
Na leo nataka nionyeshe mfano mmoja kwa nini nasema havijui. Naanza sasa kazi.
Ah, sawa. Kazi gani hiyo?
Naanza kazi katika kitabu kimoja alichokionyesha yeye kinaitwa Sihru Haruta wa Maruta.
Yeah.
Sasa kile Sihru Haruta wa Maruta sisi tulieleza tukasema hivi, kile kitabu malengo yake mwandishi namna alivyoandika, ameandika vitu vinavyoitwa alabu sihria.
Mm.
Alabu sihria ni michezo ya kuchanganya changanya akili za watu, ambayo michezo hiyo haitumii dawa, haitumii nguvu, haitumii maarifa wala nini, isipokuwa inatumia akili tu.
Mm.
Yaani ni akili tu ndio inacheza pale.
Mm.
Ikishacheza pale akili, mtu unaweza ukaona likatokea tukio zito sana, ukahisi muujiza au ukahisi huu ni uchawi.
Mm.
Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowatuma wale malaika wawili wanaitwa Haruta wa Maruta, lengo la kuja kwao katika ardhi ya Babeli ni kuja kuwabainishia watu waweze kujua tofauti ya uchawi ni nini, tofauti ya maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ndani yake yana uwezo ni nini, na tofauti ya miujiza ya manabii ni nini. Kwa sababu
Walitoa maana tatu. Uchawi ni nini?
Maneno ya Mwenyezi Mungu.
Yenye uwezo ni nini? Kwa sababu yapo maneno ya Mwenyezi Mungu ukiyasoma nusura inapatikana.
Aha.
Je, ni nini? Lakini kadhalika na je, swala la tatu likawa uchawi, yani muujiza wa manabii ni nini? Kwa sababu kama wasingekuja kubainisha hivyo, ingekuwa ukifanyika muujiza wa manabii hauwezi kutofautisha labda na matendo yanayofanywa na wachawi, unashindwa kubaini.
Yeah.
Mfano, ukitazama wakati wa Nabii Musa watu walipotupa fimbo ikabadilika ikawa nyoka, na kamba zikabadilika zikawa nyoka. Huu ni uchawi waliofanya watu wa zama za Nabii Musa. Lakini hapa kuna aina mbili za uchawi.